Tena mtazamaji, na gavana wa Meru Kiraitu Murungi amejitenga baada ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Kwingineko, maafisa wa polisi wanaosimamia vizuizi vya barabarani kote nchini wameonywa kwa kukosa kuzingatia kanuni zilizotolewa kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19.
Kaunti ya Meru haijasazwa na wimbi la tatu la ugonjwa wa COVID-19 huku visa vya maambukizi 370 vikiripotiwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu. Afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Meru Misheck Mutuma amesema Gavana Kiraitu Murungi ni miongoni mwa wale walioambukizwa ugonjwa huo.
Governor, His Excellency Kiraitu Murungi has also tested positive, and we thank God because he's quite okay. He's doing quite well. And all the Meru people that this wave now is very strong. It is here with us, and I want to advise all the people of Meru to take all the precautionary measures.
Katika kaunti ya Mandera, serikali ya kaunti hiyo inaomboleza kifo cha afisa mkuu wa fedha Ibrahim Barrow ambaye alifariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Naibu gavana wa Mandera Mohammed Arayi alisema hayo Ijumaa huku akiwataka wakazi kuzingatia kanuni zilizotolewa ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
Early this morning, we lost our brother Ibrahim Barrow Hassan to COVID-19.
Katika kaunti ya Kiambu, viongozi wa eneo hilo wametoa wito kwa washikadau kuimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa Korona. Walikuwa wakizungumza hayo wakati wa misa ya wafu ya mwakilishi wa wadi wa Muguga Eliud Ngugi.
We have 43 patients in Tigoni. 32 of them are on oxygen. Going to convene a Zoom with all members of the assembly, including the senator, the women rep, my fellow mourners.
Ugonjwa ya korona iko na tuchunge, kwa sababu nikiangalia mimi nikipiga darubini yangu mimi nafikiria ugonjwa hii sio kuisha inaisha, ni kuanza inaanza.
Kwingineko huko Kisii, Gavana James Ongwae amesema bado kuna vitanda vya kutosha kuwalaza wagonjwa wanaougua ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa afya ya umma Richard Onkware kusema eneo hilo linakabiliwa na ongezeko la visa vya maambukizi.
We do not have a problem with oxygen because we have our own oxygen purification plant, which has actually a capacity to supply packed oxygen to health for all our health facilities in our county.
Na kamishna wa eneo la Rift Valley George Natembeya amesema kundi la pamoja linabuniwa kuhakikisha hatua za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Korona zinazingatiwa. Natembeya ambaye alikuwa akizungumza huko Nakuru amesema anaufahamu kwamba magari ya uchukuzi wa umma katika eneo hilo pamoja na wanasiasa wanakiuka masharti yaliyowekwa.
All those roadblocks are going to be manned by multi-agency teams. Hakutakuwa na police peke yake. We'll be getting daily reports every morning kupitia kwa county police commanders kwamba watu walikuwa kwa barabara ni nini wali. You have to have productive roadblocks. Sio magari imepita, umeona imepita na hakuna gari imeshikwa.
Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.